At the crime scene.
Ebana, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, subscribe na kucomment Africa Magic. Leo ni mapya. Mbosso ameondoka WCB bila deni yoyote ile wala kudaiwa. Hii imekuja ni baada ya kuonyesha kuwa na nidhamu kubwa. Diamond Platnumz ameshaweza kuwakuza, kwa sasa wamefika watu wanne ambao wameachia lebo ya WCB. Alianza Rich Mavoko ambaye ilikuwa ni vuta ni kuvute, ikafikia mpaka akauza gari na uwanja wake kwa kulipa madeni na akadhibitiwa akaunti, kitu ambacho Diamond alionekana amefanya makosa makubwa. Kaingia Harmonize, kaingia Rayvanny, leo amekuja kuwa Mbosso. Kitu kikubwa ni kwamba kaondoka kwa bure bila kudaiwa chochote kile. Meneja mkuu wa WCB ambaye amekuja kuongea akasema kwamba Diamond Platnumz wamekaa chini wakafikiria, wakasema kwamba kijana ni mtu ambaye alikuwa ni mtiifu na alikuwa msikivu na alikuwa mnyenyekevu, hivyo waliamua kumwachia bure aende akaanzishe maisha yake mapya, kwani ameshakuwa kama ni mpunga upo. Vipi wewe kama vile mtazamaji na msikilizaji, leo mtu kaachiwa bure kabisa, kitu ambacho WCB miaka ya nyuma tulikuwa tunazoea kwamba ilikuwa ni vuta ni kuvute na ilikuwa ni shati kuchanika. Ameongea makubwa sana chawa mkubwa ambaye anajifanya kuwa mtoto wa Diamond Platnumz. Amesema hivi, Baba Levo amesema ameondoka, lazima tumuingize Aslay kwa sababu WCB ni kituo kikubwa cha kuwatengeneza wasanii. Hiyo ni kweli, kwa sababu WCB imewatoa watu wanne ambao leo wapo kwenye chati ya top level. Hatujui wengine watu wanafeli wapi, lakini leo Mbosso kaondoka, watu wanajiuliza, je, atakuwa mkali? Kwani Rayvanny naye kashuka, licha ya kuwa na makeke kidogo, lakini nguvu imeshuka. Mtu ambaye ameonekana kuwa bora zaidi ni Harmonize ambaye mpaka sasa anazidi kukutana na kupelekeshana nao malejendari ambao ni Diamond Platnumz na Alikiba. Mtazamo wako koje wewe kama vile mtazamaji? Africa Magic haijakutupa, kwani imekusogelea karibu sana na kukuonyesha kile kinachokwenda kuendelea ndani ya tasnia ya musician in Tanzania. Bongo Flava imekuwa na ina level nzuri ikiwa imewakilishwa na Diamond Platnumz na Alikiba na Harmonize na Rayvanny katika tournament mbalimbali, lakini leo tumekwenda kushuhudia kwamba ameondoka msanii ambaye watu walimpenda pale WCB na alikuwa amefunika kovu la vijana ambao walikuwa wameshaachia WCB, na leo naye kaamua kuyatafuta maisha. Amesema kwamba sina nongwa na bosi wangu Diamond Platnumz na sina ugomvi na yoyote yule ndani ya WCB.
At the crime scene.
Nachokiomba Mungu anishike mkono huku niendapo, na mimi niweze kutafuta challenge mpya, na mimi niweze kufungua lebo yangu mpya, kitu ambacho watu wanasema kwamba hayo ni maendeleo kwa sababu hatutegemei. Ebane, subscribe na kucomment na kushare link Africa Magic.